Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti leo kutoka kituo kipya cha mabasi Mwenge kilichopo jijini Dar es Salaam, na nimekuja hapa ili kukuonesha ujenzi wa kituo hichi kipya unavyoendelea. Kama unavyoshuhudia hapa nyuma yangu kwenye zile picha za juu za drone pamoja na picha za chini za kawaida, ujenzi umekamilika kwa asilimia zote 100 na ni vitu vichache tu vimesalia ili kituo hichi kiweze kuzinduliwa rasmi na kianze kutumika. Najua utakuwa unajiuliza ya kwamba gharama za ujenzi wa kituo hichi ni shilingi ngapi. Na naomba nikufahamisha kwamba gharama za ujenzi huu ambao ulianzia mwaka 2020 na umekamilika mwaka huu ni shilingi bilioni 10.06. Na habari njema ni kwamba fedha hizi shilingi bilioni 10.06 zimetokana na kodi zetu wananchi, ni mapato ya ndani ya halmashauri ya Kinondoni ndio ambayo yamewezesha kujengwa kwa stendi hii. Ni stendi ambayo inaweza kuchukua takriban mabasi 100, bajaji 20 na pikipiki 40. Mkandarasi aliyehusika na ujenzi wa stendi hii ni Hainan International Limited kutoka China. Na wakati unaendelea kutazama muonekano wa stendi hii, najua nyuma yangu naziona hizo frame safi kabisa, na najua wale ambao wanapenda sana kuchangamkia fursa huenda wakati huo wanajiuliza bei ya frame hizi ipoje, lakini pia je, nafasi kwenye frame hizi ipo? Nikufahamisha tu kwamba frame hizi zote tayari zimeshapangishwa. Wapo watu ambao waliziona fursa mapema na wakazichangamkia na tayari wamechukua frame hizi zote zimepangishwa, na eneo hili litaanza kufanya kazi rasmi baada ya taratibu nyingine zote kukamilika, zikiwemo taratibu za upangishaji kukamilika. Na baada ya kusikia frame hizi zote zimepangishwa, najua unajiuliza mnada wa kutangaza kupangishwa kwa frame hizi ulifanyika lini na ulifanyika kwa njia ipi? Kama hukupata taarifa hiyo, ni kwamba mnada huu ulifanyika kwa kupitia mfumo wa Tausi TAMISEMI kuanzia Oktoba 18 hadi Oktoba 26 mwaka huu 2023, na ulifanyika kwa njia ya mtandao. Wale ambao walibahatika kupata taarifa basi walichangamkia fursa na tayari frame zote zimeshapangishwa. Moja kati ya mambo ambayo yamenivutia nikiwa hapa kwenye stendi mpya ya mabasi ya Mwenge Dar es Salaam ni uwepo wa lifti. Unajua, moja kati ya changamoto ambazo zipo kwenye baadhi ya stendi ni vile ambavyo wakati mwingine kunakuwa na maduka ya juu na watu wanapata changamoto ya kupanda. Unafahamu, wakati mwingine hata wale ambao ndugu zetu wenye ulemavu wanaweza kufika kwa ajili ya kuhitaji kupata mahitaji kwenye stendi, wakawa wanapata changamoto ya kutumia ngazi kupanda, lakini wamerahisishiwa. Na sio wao tu, kuna wale wenzangu na mimi ambao tunaona kazi kutumia ngazi, basi unaweza kutumia lifti. Kwa utachagua kutumia ngazi ama utumie lifti kuja kwenye maduka ambayo yapo juu hapa stendi ya Mwenge. Ukiendelea kuzitazama frame muonekano wake, lakini pia muonekano wa vibanda vya kupumzikia abiria. Nikuambie tu ya kwamba hapa kuna vibanda 27 vya kupumzikia abiria. Kwa hiyo ukiwa hapa hutopata changamoto yoyote ya kupigwa na jua wala mvua, kwa sababu vipo vibanda hapa. Naendelea kukuonesha muonekano wa vibanda hivi kama unavyoona vya abiria, lakini pia frame kwa chini. Naendelea kukuonesha pia picha za juu namna ambavyo stendi inavyoonekana pande zote, upande wa magharibi, kusini, kaskazini na mashariki mwa stendi hii. Kote kunaonekana kwa vizuri kabisa. Bango lipo kwa ndani, lakini pia bango lipo kwa nje ya stendi hii. Na ili kukurahisishia uweze kuingia kwa urahisi hapa, kuna njia nyingi ambazo zinakupa nafasi ya kuingia hapa. Unaweza kuingia kutokea pande mbalimbali, lakini pia barabara kuzunguka stendi hii, zile barabara za maingilio ambazo unazitumia kuingia hapa, zote kama unavyoona zimekarabatiwa kwa viwango ambavyo vinakuruhusu kuingia bila kupata shida yote ile. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.
Kutoka kituo kipya cha mabasi Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo Ayo TV tulikuwa hapa tukikuonesha muonekano wa kituo hiki kipya cha mabasi, muonekano wa chini, muonekano wa juu, lakini pia kufahamisha taarifa mbalimbali kuhusiana na kituo hiki ambazo ulikuwa hauzifahamu. Mimi ni Bakari Chijumba,